Mtazamaji wa ST Bongo, langu jina ni Alia Abdulaziz, na najua ukiniona tu umeshajua nimeshakuandalia viutamu tamu vya kujifundisha. Mengine unayajua, mengine hauyajui, na mengine unaanza kujifundisha upya. Na kama kawaida yangu mimi niko hapa kukufundisha. Nipende tu kukuambia mtazamaji wangu, wewe pia unaweza kuniambia ni pishi gani haswa ungependa kujifundisha katika kipindi chetu pendwa cha Twende Jikoni, ukinifuata DM kwenye mitandao yangu ya kijamii Alu_Aziz, au watu tufate ST Bongo, uandike hapo chini ya comment. Mimi niko hapa kwa ajili ya kusoma. Leo nimekuandalia nini, nitakula na nani na tutaongea nini, yote haya yako kwenye Twende Jikoni. Lakini kwa sasa hivi tupate break fupi, alafu tutarejea. Asante sana mtazamaji wangu, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Twende Jikoni. Leo mimi nimekuandalia sekela, lakini kabla sijaanza kukuandalia sekela, naomba nipe nafasi ya kuvaa apron yangu. Ni vizuri kuwa na apron jikoni, manake isikuharibie nguo zako ambazo labda ni dira lako au jora lako. Zuri tu, saa ingine inaweza kuingia rangi, ingie viungo, ingie manjano, binzari, ishindwe kutoka, ikuwe imeshakuharibia. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimeshavaa apron yangu tayari kabisa kwa ajili ya kukuandalia. Na leo tunapika nini? Leo tunapika sekela pamoja na fries. Na kwa nini nimeamua sekela pamoja na chips? Ni chakula ambayo watu wengi sana wananunua hotelini, wananunua barabarani na wanaamini kabisa hii chakula bwana ni cha kununua. Lakini mimi niko hapa kukuletea sekela ya nyumbani. Yaani tunaingia katika wakati wa sikukuu, tuko katika maandalizi ya Christmas, tuko katika maandalizi ya mwaka mpya kabisa. Wakati mwingine familia zetu tuko tu tumekaa, unataka kuwafurahisha watu lakini kwa bei nafuu na bei ya afadhali kidogo. Manake tunajua jamani, hali imeshakuwa ngumu. Kwa hiyo mimi niko hapa kukuandalia kuku wa sekela rahisi kabisa na unaweza kutengeneza nyumbani. Kuku wa sekela unaandaliwa au inatengenezwaje? Haya yote utapata ukiwa nami na ukimakinika nami. Sasa basi nitaanza kutaja viungo vya kuku wa sekela. Hapa nimeandaa chicken masala yangu. Hapa nina paprika, nina pilipili manga, nina kitunguu saumu, rangi nyekundu pamoja na chumvi. Lakini hapa pia nina limao au ndimu, au wewe pia unaweza kutumia vinegar. Vile vile nina jira au binzari nyembamba. Binzari nyembamba mimi napenda kununua kama zilivyo, alafu nizisage nyumbani. Kama mimi sasa hivi nimechukua binzari yangu nyembamba nikasaga. Inakuwa harufu yake bado ni fresh na harufu yake bado inakuwa ni kali. Alafu kuna mafuta ya kupikia. Ni rahisi sana. Kwa hiyo hapa nina kuku wangu ambayo nimeshamuosha. Kuna wengine hawapendi kukata kuku na mimi napenda binafsi kuosha na kutoa ngozi alafu kukata hivi, yani kidogo na parua ili viungo viweze kuingia. Hapa nina maziwa mgando, na maziwa mgando inasaidia kuchukua na kuchanganya hizi viungo vyote ambavyo nimevitaja. Kuku wetu unakuwa sio mkavu sana, na lakini pia yani hii kuku ukishaweka maziwa mgando inalainika vizuri, alafu pia inakuwa sio mkavu sana. Kwa hiyo mimi nitaanza kwa kuchukua maziwa yangu ya mgando. Nitachukua chicken masala na nitachukua vijiko viwili. Hizi ni vijiko vidogo. Kama una vijiko vyako vikubwa nyumbani, chukua hata kijiko kimoja, au viungo vyako kama navyosemaga, unapima kwa wingi wa kuku wako. Saa nyingine kuku zako ziko hata tatu. Of course lazima uweke viungo vingi. Familia yangu ya Twende Jikoni, nyie mliokuwa mnanitazama kuanzia mwanzo, mnajua kabisa jinsi gani mimi siwezi kupika bila kitunguu saumu, na napenda sana manake Hii mimi ndo naamini inaleta ladha nzuri kabisa kwenye kuku wangu. Nitachukua na pilipili manga kidogo, chumvi kijiko kimoja. Kwa vile vijiko vyangu ni vidogo, nitaweka kijiko kiwili. Binzari nyembamba ambaye nimesaga, maji yangu ya limao pamoja na mafuta. Sasa nitachukua ile food color yangu, na mimi nimetumia nyekundu, lakini wewe unaweza kutumia orange, unaweza kutumia njano, rangi ya njano, lakini mimi napenda wangu awe mwekundu. Nilikuwa naomba nichanganye tu na mikono, lakini kabla sijachanganya na mkono, mimi naomba ninawe mkono wangu. Ni muhimu sana kunawa ukiwa unapika, nawa tu, hujui ni kitu gani umekishika au hujui mikono yako ina nini. Kwa hiyo pendelea tu wakati wa kupika na wanawa mkono. Beatrice, nioshe maji. Na sasa hivi sasa nitaanza kuchanganya kuku wangu ili aweze kuingia spices. Sasa siri ya kupika huu kuku ni kumwacha hizi viungo vyake viingie. Yaani saa ingine kama hauna muda unaweza kupika tu immediately uweke kwenye oven. Sasa basi, lakini hii kuku wa sekela unahitaji upike, yani viungo vyake uviache viingie, vikolee viungo ndo uweke kwenye oven, au kama una jiko la mkaa la kuchoma uchomee na jiko la mkaa. Kwa hiyo mtazamaji unaniangalia sasa hivi, wewe unaweza siku za Jumapili, siku za Jumamosi, umekaa umetulia nyumbani kwako, unaweka una marinate huyu kuku wako hivi, alafu unachukua zile mifuko ambazo tunawekaga kwenye friji, unaweka tu kwenye freezer au kwenye friji. Siku unataka unajisikia kuchoma, haina haja tena wewe kuanza sasa kutoa tena viungo hii, viungo hii, viungo hii, hapana. Unaweza tu kuchukua, kutoa kuku wako, kumwacha ajiayushe, alafu uweke. Lakini kuku itakuwa ni mtamu sana, maanake itakuwa imeshaingia viungo. Kwa hiyo siri kubwa ya kuku sekela inahitaji kukaa na ijimarinate. Lakini kwa sasa hivi mimi sina muda, kwa hiyo nitaacha tu ijimarinate at least dakika 30 20, alafu nitaweka kwenye oven. Na sasa hivi kuku wangu wote wameshaingia viungo. Sasa nitafunika niache iendelee kujimarinate. Na sasa hivi sasa, mtazamaji wangu, kuku wetu yuko tayari kwa ajili ya kumarinatiwa, na mimi nitafunika tu kwa takriban dakika 20 au hata 10, alafu sasa ndo nianze kuichoma.
Na mtazamaji wangu, kama mnavyojua, kuku na chipsi haziwezi kuliwa peke yake. Mimi leo nitaonyesha jinsi ninavyotengeneza saladi yangu kwa ajili ya kulia fries pamoja na kuku. Natengenezaje na inalika vipi na ina urahisi wa aina gani, yote unaweza kujifundisha kupitia Twende Jikoni. Kwa wewe tu ulioanza, kama ndo kwanza umewasha TV yako au umeanzia katikati, nikukumbushe tu leo tunapika kuku sekela na nimetumia viungo vya kawaida kabisa vya nyumbani kutengeneza kuku wangu wa sekela. Nimetumia chicken masala, nimetumia paprika, pilipili manga, kitunguu saumu na rangi nyekundu pamoja na chumvi, lakini sijasahau binzari nyembamba na lemon au ndimu. Kwa hiyo yote nikachanganya na sasa hivi naweza kumarinate. Nikukumbushe tu mtazamaji unaniangalia sasa hivi, siri ya kuku wa sekela ni kuiacha ikolee viungo na viungo viweze kuingia kwenye kuku kwa takriban hata usiku kucha au masaa 6, 7 ndo kuku wetu anaweza kuwa mtamu na mlaini. Lakini kama una haraka hivi kama mimi unaweza kupika, lakini siri kubwa ya kuku wa sekela ili uwe mtamu na uweze kumfaidi, uache tu marinate. Na ndio maana nikakwambia kama wewe ni mtu ambaye uko busy, una haraka haraka zako au sio mtu wa kukaa nyumbani, unaweza tu kuweka kuku wako umarinate kama hivi mimi nilivyo marinate, uweke kwenye freezer. Siku uko tayari kwa ajili ya kupika, unatoa, inayayuka, alafu unaanza kuchoma. Sasa hivi huku tukisubiria marination, tupate break fupi, alafu tutarejea.